Bana, mambo vipi popote pale ulipo, mzee wa nyeupe nyeupe Friji Bovu, niko hapa live. Mimi ni mzee wa nyeupe nyeupe, nyeusi nakupa nyeusi, nyeupe nakupa nyeupe. Bana, kombe la Muungano limenoga kweli kweli. Muungano umenoga kweli kweli. Hii leo Yanga sasa shughuli yao ni dhidi ya Azam FC. Azam FC leo wamemchapkaza kweli kweli KVZ bao 2-0, mabao yakifungwa na Jack Singita yote mawili, na hakika tayari Azam sasa wamedhihirisha wazi kwamba wanaitaka kombe la Muungano. Kumbuka kombe la Muungano thamani yake imepanda sana, thamani yake ni milioni 150 kwa bingwa. Mshindi wa pili anaondoka na milioni 100. Kwa hiyo bana, watu wameanza kuweka nguvu kwelikweli. Azam FC sasa rasmi anakutana na Young Africans, dabi ya Dar es Salaam ndani ya marashi ya karafuu Unguja, mara baada ya
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagara. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Africans, dabi ya Dar es Salaam ndani ya marashi ya karafuu Unguja, mara baada ya Azam FC kufanya balaa zito. Na leo Azam FC wamedhihirisha ubora wao, wamecheza na timu ngumu sana KVZ ya kocha Malale Hamsini Kea, ikisheheni nyota wengi wenye uwezo mkubwa sana, lakini Azam FC kwa vijana tu waliopo wadogo wamefanya balaa zito. Wachezaji ambao wana majina ni mchezaji kama Mtasingwa ambaye pia amekuwa hapa nafasi ya kucheza muda mrefu, Adolf leo amepewa nafasi ya kucheza, Yahaya Zaid ambaye naye pia alikuwa acheze muda mrefu, lakini pia leo amepewa nafasi ya kucheza katika eneo la kiungo, amecheza wawili, Yahaya bin Zaid pamoja na Adolf Mtasingwa. Lakini upande wa kushoto amesimama Landry Zuzu, alafu upande wa kulia amesimama Nathaniel Chilambo ambaye Chilambo ana uwezo wa kucheza pia kama fullback ya kushoto, na leo amesimama upande wa fullback ya kulia. Mabeki wa kati leo amesimama mtaalamu Twalib Nur ambaye amezima vizuri kweli kweli pamoja na Lamek Elias Lawi, alafu goalkeeper amesimama Isa Fofana. Katika eneo la kiungo pale juu leo amesimama mtaalam namba 10 ni Sadio Kanouté, ambako leo pale juu pembeni amesimama bwana mdogo nimeona bwana mdogo Kibeku, Ashraf Kibeku amesimama vizuri kabisa pamoja na Alobogasti pamoja na Kibeku wamesimama pale juu, alafu anamaliza Jack Singita. Lakini kipindi cha pili ndio mabadiliko yalifanyika. Walikuja kufanya mabadiliko, wakaingia watoto wadogo wadogo kina Diakite, kina Mzee, wote hao wote ni vijana wadogo wadogo. Kwa hiyo utajiuliza Azam FC imekuwa ni chuo cha kukuza vipaji, chuo cha kuibua vipaji na kuwapa nafasi, na leo wameonyesha ubora wao kama ambavyo walifanya kwenye Kombe la Mapinduzi. Unakumbuka dhidi ya Simba sio walivyofanya eh? Unakumbuka pia dhidi ya Yanga walivyofanya, ingawa walitolewa kwenye mikwaju ya penati kwenye Kombe la Mapinduzi, penati 4 wao walipiga, alafu Yanga walipata penati zao 5 zote na Yanga akachukua ule ubingwa katika hatua ya fainali kama unakumbuka. Lakini Azam hawa hawa wamekuwa wakitumia vijana wao kwenye mechi ngumu ngumu, na leo Aishi Manula nje, Jafte Kitambala Bola nje, Faisal Salum nje, James Akaminko nje, Himid Mao Mkami Ninja nje, mabeki wakati nimeona hakukwepo na wachezaji wale wakubwa wakubwa, Gaudens Msindo nje, Lusajo Mwaikenda nje, wengi tu, wengi tu. Lakini eneo la ushambuliaji si unaona wengi tu hawakwepo, kina Idi Suleiman Nado wote hawakwepo, kwa maana wameweka silaha zao kwa ajili ya nusu fainali. Guess what? Hatua nusu fainali sasa, dabi ya Dar es Salaam ndani ya Unguja ni Amani, na hatua hiyo ya nusu fainali sasa ni Azam dhidi ya Yanga, ambapo Yanga ndio wenyeji kwa sababu Yanga ndio wa kwanza kutangulia katika hatua hiyo. Sasa Yanga na Azam FC kinaumana. Nani anabeba kombe hili? Nani kwenda hatua ya fainali? Nusu fainali tunafahamu Azam Yanga. Mtego ni mtego kweli kweli, mtego sana. Kwa sababu Azam FC wana kikosi bora sana na unafahamu kwenye ligi kuu walitoka suluhu kama unafahamu mechi ilivyokuwa ya ligi raundi ya kwanza, na bado wana mechi nyingine pia ya ligi kuu, lakini hapa wanakutana kwanza kwenye dabi yao ya Dar es Salaam ndani ya Zanzibar, alafu akitoka hapo watakutana baadaye pia kwenye ligi. Kwa hiyo hapa ndio kupimana ubavu sasa, kwamba nani anaweza kufanya chochote kitu kwenye hiyo mechi. Atakayefanya vizuri na maana kwenye ligi bado atakuwa na ubavu wa kuweza kufanya vizuri pia kwenye ligi. So nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana tu nusu finali. Yanga wameimarika sana raundi hii ya pili, wana wachezaji imara sana, quality yao, lakini pia benchi la ufundi limeimarika, nguvu imeongezwa na Mwalin. So Yanga flow yao imerejea, chemistry partnership za wachezaji, lakini pia wao wanasema zile patterns sasa hivi zinaonekana, watu wanashambulia sana, lakini pia namba 10 wao wameshamtengeneza vizuri kabisa, mtaalam kabisa wa kumuita Alani Okello ameiva sana na nafasi hiyo. Mudathir Yahya Bas Zanzibar ndio kwao, uwezo mkubwa nao, lakini angalia Maxi Mpia Nzengeli hajatumika kabisa, Pacome Zouzoua pia hajatumika kabisa katika mchezo wa kwanza uliopita. Yanga waliocheza dhidi ya Mwembe Makumbi City. So wachezaji ni wengi ambao watatumika. Tumemwona Dube alitumika, lakini pia naamini Dube atatumika pia, lakini pia Depu yupo ndani. Mtu kama katika eneo la kiungo hajatumika mtaalam kabisa Duke Abuya, Duke Abuya hajatumika kabisa. Lakini mbavu moja Zimbwe hajatumika, mbavu nyingine hajatumika pia Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto hajatumika, Baka alitumika pamoja na Frank Asik. So Diarra amerejea na utaona Yanga walivyokamilika. Kwa hiyo itakuwa ni dabi ya msisimko sana, kwa sababu Azam unajua watatumia kikosi chao chote, najua watatumia kikosi chao full mkoko, full Masununda. Najua pale James Akaminko, Minko Boy, Jaka Boys atatumika, lakini atatumika pia Himid Mao Mkami, kina Gaudens Msindo atatumika, kina Diaby watatumika na wengine wengi. Kwa utaona namna ambavyo Azam amerejea, kina Idi Nado watatumika pale juu, kina mtu kama Jephte Kitambala Bola watatumika, ingawa Jack Singita pia yuko bora sana. Wengi watatumika. So nafikiri itakuwa ni dabi ya kibabe sana, na hapa inaonyesha dhahiri shahiri watu wanataka bana hili kombe milioni 150 imeenda kuchagiza, ingawa kombe hili watu wengi walikuwa walizingatia mara baada ya mzigo kuwa mrefu, basi kila mtu sasa hivi anaiwazia. So tusubiria kuona Simba kesho anacheza na Mafunzo, na Simba ameshuka na kikosi chao chote. Mohamed Bajabiri Starboy pia amesafiri yuko Zanzibar. Wao wanashuka dimbani kesho, na mnyama akifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali atakutana kati ya Singida Black Stars. Tuone na wenyewe watafanya nini. Kama Singida watafanikiwa kutinga hatua hiyo, basi katika hatua nusu fainali Singida watacheza na Simba Sports Club. Sasa endapo kama Simba atafanikiwa kutinga hatua ya fainali, anaweza kukutana kati ya Yanga na Azam FC mojawapo. So mambo yamechangamka, mambo ni mazuri, mambo ni ball ball. Naamini ya kwamba hii ni mechi ambayo kiusema ukweli itakuwa ya ushindani sana. So let it and see, lakini to me I'm very glad to see Azam na Yanga wanakutana tena, lakini itakuwa one among of the best game, among of the best match, sababu Florent Ibenge ana mbinu kali sana, lakini Yanga sasa hivi wameongezewa. Wana Mwalin, wana Pedro Goncalves ambaye ni kocha mkuu, lakini pia wana mtaalam Patrick Mabedi. So it will be a superb game, it will be a magical game, mechi ya ajabu sana hiyo. Nimefurahi dabi imeanza kuonekana Zanzibar. So tunaona dabi ya kwanza then dabi ya pili, kwa sababu kama Yanga watamaliza na Azam alafu Azam atafanikiwa kwenda fainali, watacheza dabi ya Mzizima ndani ya Unguja na Simba. Kama Simba atafanikiwa kwenda fainali, kama Yanga atafanikiwa kwenda fainali alafu Simba atafanikiwa kwenda fainali, tutamwona dabi ya Kariakoo ndani ya Unguja kabla ya tarehe 3 Mei katika uwanja ambao bado hujatangazwa mpaka sasa ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Endelea kuenjoy Muungano Cup imenoga na ngoma imenoga ila kweli kweli. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele hapo.
Kwa mara nyingine.
Ingine tena, Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.